Bwana wewe, mimi ninavyokuona hapo, hiyo sura yako sitaki hata kuiangalia. Umejawa na huzuni usoni, umejawa na huzuni. Sasa nakwambiaje? Mimi hapa nishakula. Nimekula, ratiba yangu ya mchana ishafutika. Hapa nasubiri jioni na sijui inakuwaje.
Yaani ungejua kilichonileta hapa, sio hata kula. Hicho chakula kooni tu nikikiona hakipiti.
Ah.
Yaani sina hata hamu ya kula. Mimi mwenzako na matatizo. Umenielewa? Na sina mtu wa kumwambia zaidi yako wewe.
Nani? Sasa kama matatizo ya hela ushakopa huko, mimi sina hela ndugu yangu. Sina hela kabisa. Yaani usinione nilikuwa kimya, mimi sina hela. Ndio maana nimepozi hapa.
Bora ingekuwa mkopo, simu yangu ningeuza nikalipa.
Ah.
Hivi unajua kwamba mimi sasa hivi naishi na mtu?
Unaishi na mtu?
Eh.
Yaani unaishi na mtu vipi?
Yaani naishi na shemeji yako. Sio unaangalia nini? Mimi nilikuwa tu sijakwambia. Ni kama mwezi wa pili huu naishi naye.
Kwa upo nyumbani?
Eh, sipo nyumbani. Sasa kuna changamoto ambazo zimejitokeza, mimi sizielewi sasa hivi kabisa, yani kila yani haziingia akilini mwangu. Kwa hiyo mimi nikaona ni kama wewe mshikaji wangu je nikuelezee labda utanisaidia.
Mimi mshikaji wako tena. Ujue mimi kaka yako. Wewe unajisahau kuna muda. Eh? Wewe unajisahau.
Kuna ukaka na kuna ushikaji. Umeelewa? Hapa tunaongea kama mtu na mshikaji wake, mtu na kaka yake, tunashauriana. Umenielewa? Yote yote yapo.
Sasa kweli mambo ya shemeji yangu mimi ananihusu.
Je, yule mwanaume mimi nampenda na yeye ananipenda, umenielewa? Lakini sasa hivi changamoto kubwa, amebadilika. Amekuwa mtu wa kulewa, haeleweki, yani sigara ndo sigara, yani upo yupo tu. Yani kawa mkali, sasa nyumbani arudi, yani mambo mengi. Umeelewa? Kwa mimi nikaona kama wewe mtoto wa kiume afu yule mwanaume mwenzio utaweza kuongea naye, utamuelewesha, atakuelewa. Abadilike. Huyo mimi ndo aliniambia kabisa ananipenda na atanioa.
Katangaza ndoa.
Mimi ninavyokuambia paka ukaongee naye umwambie abadilike, unadhani mchezo. Kasema ananioa. Kwa mimi nataka wewe umfuate ukaongee naye.
Ana kazi?
Kazi anao usange kwa anapata pela kulewe. Shida moja tu ameanza nalewa.
Baada ya mishahara.
Wewe acha tu. Ndio maana mimi nataka sasa hivi ukaongee naye kama wewe mwanaume mwenzie, ukae chini umueleweshe, aache, atulie, tujenge maisha.
Haya, nimekusikia bwana. Sema we dogo, we dogo we. Poa, twende basi nikaongee na huyo mtu.
Mimi ndo mdogo wako.
Au si unipe tu namba yake ya simu mimi nimpigie.
Mimi sitaki muongee kwenye simu. Nataka muende mkaonane live, muongee myamalize. Pia mjuane. Sio shemeji yako huyo.
Ah, twende. Wewe watu tunaenda kujuana kwenye matatizo bwana.
Kaka na umeanza.
Twende bwana. Vitu vya maana unafaa.
Sasa ukifika pale umuongee vizuri, nataka umpange, ongee na mpango.
Na wewe kwanza siku zote ulikuwa wapi kunifuata?
Karibu kaka.
Sasa
Mume wangu. Za sasa hivi. Kaka, ndio mume wangu huyu.
huyo eh?
Kwa hiyo kama tulivyoongea.
Ah, sawa sawa.
Haya, mimi naenda uwani basi. Kidogo ni wani.
Tuache. Yeah. Tuache hapa.
Nipo uwani.
Haya. Nipo hapa. Shemeji yangu hapa. Ah, unapunga upepo.
Sasa Mlamu. Dada, dada, dada.
Be! Kaka vipi tayari?
Yaani umesikia? Huyu mtu inaonekana kabisa ashauriki. Ukimwangalia sura yake jinsi alivyo ashauriki. Pale ushauri haupiti dadangu.
Sasa kaka yani
Tutaitana kwenye mambo mengine. Sawa, utanipigia simu.
kaka.
Wewe utanipigia simu. Ashauriki huyo.
Sasa kwani imekuwaje?